Sasa kwa kauli yako hiyo mimi nakuweka mahabusu, kwa sababu nilifikiri una hoja za msingi au unaweza ukawa mzalendo, kumbe wewe huna uzalendo.
Na hafai kuwa dereva huyo.
Huyo awekwe mahabusu.
Hafai kuwa dereva.
Akifafanua sababu za kuwatia mbaroni madereva hao, mkuu wa operesheni kikosi cha usalama barabarani, kamishna msaidizi wa jeshi la polisi nchini Joseph Mwakabonga amesema
Hatua tumechukua pamoja na kuelimisha, lakini kuna baadhi wanaendesha na leseni zilizokwisha muda. Lakini kwa nini wanafanya hivyo? Ni kwa sababu hawataki kushuka kwenda kusoma, na matokeo yake ni kwamba anajikuta anaendesha leseni na leseni ambayo imekwisha muda wake, kama ambavyo hii ambayo nimeikamata ya huyu ndugu Bariki Daudi Msigala. Huyu leseni yake imekwisha mwaka huu, lakini bado yuko kwenye steering na anaendelea kuendesha gari, na hivyo tumemkamata, nimeshamwelekeza RTO apeleke mahabusu kwa hatua zingine za kisheria.
Magari ambayo tumefanya operation na tumekagua leo ni zaidi ya 50, 60, 70, kwa maana tulianzia asubuhi stendi ya Korogwe na matokeo yake tukaja kumalizia hii stendi ya Segera.
baadhi ya madereva waliokutwa na makosa ikiwemo kukosa mfumo wa breki na kuendesha bila kuwa na leseni, wakielezea hatua hiyo ya kuondoa breki katika gari lake, amesema.
Hadi mafundi wanasema kuweka breki ya mbele, kwa hiyo ikinyesha mvua yani gari na inakuwa inafunga breki. Kwa hiyo ikifunga breki gari inakuwa inafanya inasababisha kudondoka. Kwa hata fundi ukimwambia weka breki ya mbali anakuwa hataki. Na yeye ndo kaajiriwa na nani? Na bosi. Kwa hiyo unakuwa kama unaambiwa hutaki, unaambiwa gari uifanyaje? Uiache. Kwa hiyo kama na wewe hadi zako unatafuta hela ya kula watoto unafanyaje? Unaendesha kwa sababu wewe bosi ndo kashaamua. Wewe una muamuzi.
Kufuatia hatua hiyo, viongozi wa jeshi la polisi nchini waliagizwa abiria waliokuwa wamesimama kisha kulazimishwa kushuka walipo nauli zao ili watafute usafiri mwingine.
Tumekuja tumefika hapo njiani, sijui panaitwaje hapo, tunaambiwa na kondakta tushuke tuende tukapande nini, tupande bodaboda. Kamuuliza, si tumelipa hela, tumepanda basi, alafu tukate tupande bodaboda, tunapanda vipi bodaboda? Mimi nikamwambia mimi sitashuka kwenye gari, mimi kama mnanipeleka mwe nipeleke. Akaniambia basi wewe kama hutaki kushuka, wengine wakashuka. Akasema kama hutaki kushuka wewe shauri yako, tena kuwajibishwa mbele. Mimi nikamwambia twende basi nikawajibishwe, kama kweli haki yangu, kama nikidai haki yangu nitawajibishwa, twende nikawajibishwe.
Wafanye ukaguzi kama hivi kwa kutuokoa maisha yetu, kwa sababu kama ajali iliyotokea juzi ilikuwa sio nzuri sana. Inatutisha maisha yetu sana kwa kweli. Hivyo wanavyofanya wanatuokoa maisha yetu.
Kutoka hapa katika eneo la kituo kikuu cha Segera ambacho ndio njia panda inayounganisha magari yanayotoka Chalinze kwenda Segera, ni William Mgazija, ITV.